Oya, tunaendelea pale tulipoweza kuishia. Hii ndo sehemu yetu ya pili ambayo ndo sehemu ya mwisho. Hapa ndipo ambapo tuweza kuishia, ambapo Onyi na dada yake waliweza kufukuzwa Ijioma. Sasa huyu mshikaji anaitwa Izio. Izio akawa ameambia kwamba bebeni mivilago vyenu na muondoke. Sasa huyu mtoto akawa analia kinoma noma. Pia wifi yake akamwambia hebu toka huko, nenda huko, kione kule. Basi unaambiwa kwamba hapa anakuja kumwomba msamaha wifi yake. Wifi, naomba unisaidie, sina kwa kwenda. Naomba tu nisaidie, afu huyu ni mtoto wangu. Mtoto wako? Kwa hiyo kumbe huyu ni mtoto wako, sio mdogo wako. Onye ni mtoto wako ndiyo, kazungumze basi na mume wako, mwambie ukweli. Basi unaambiwa kwamba mume anapata taarifa kwamba huyu mtoto kumbe ni mtoto wa mpenzi wake ambaye ndo mke wake. Onye analia huku, mamake hakuja kumwambia tafadhali naomba nizungumze ukweli. Sasa inakuwaje mpaka huyu mama akawa ni mama yake na Onye? Onye hataki kabisa kumuelewa huyu bi mkubwa. Bi mkubwa akaja kumwambia mume wake, tafadhali naombeni mnisaidie. Wifi yake akamwambia, mkakangu, nenda kaongee na mtoto wake, mke wako. Basi mshikaji Ozo anaamua kusimama na kwenda kuzungumza na Onye. Onye, hebu naomba njoo tuzungumze mara moja tafadhali. Nataka bifu langu mimi na wewe liishe. Basi unaambiwa kwamba mshikaji anaamua zake kurudi kuja kukaa sitting room hapa. Basi wanamsubiri Onye aje. Baada ya time nyingi kupita, Onye naye ndo anatimba hapa. Onye akawa ametulia hapa. Sasa wote wanashangaa kwamba Onye amekuwa ni mpole. Mshikaji akawa ameomba msamaha pale. Tafadhali Onye, naomba nisamehe kwa yote niliyokukosea. Ni bahati mbaya tu. Basi na yeye pia mdogo wake na Ozo, basi naye anamwomba msamaha. Basi unaambiwa kwamba anasema pakua chakula tule pamoja. Unaambiwa kwamba familia inarejea kwenye furaha kwa sasa. Basi hawa wanakuwa na furaha. Bidada naye anakuja zake huku chumbani, anagundua kwamba mume wake amelala hapa. Basi anakuja hapa, mume wangu, mme amelala kitambo, mme nashukuru kwa kunisamee. Basi unaambiwa kwamba mshikaji amelala kitambo yani. Bidada na lala zake hapo. Kumbe jamaa alikuwa macho tu anamsikilizia tu. Da, aise mshikaji pigo kubwa sana. Kwa nini mke wake alikuwa amemficha miaka yote wanaishi naye, kumbe ana mtoto? Aise, sasa leo hii hapa bidada anakuja kuzungumza hapa na mume wake, mume wangu tafadhali nilikuficha, naomba nisamee. Mshikaji akasema nikusamee? Nikusamee kitu gani? Umeamua kunificha eh? Bidada anasema ndio nilikuficha na nilimwacha kwa shangazi yake, kwa naomba nisamee tu. Yaani niuie lazi. Basi mshikaji hataki kabisa kuzungumza na huyu bidada. Sasa huwezi amini, mshikaji leo akaamua kuja kuchukua pisi huko klabu. Sasa kwa bahati mbaya mke wake akati anapita zake akawa amewaona. Da, aise anarudi nyumbani analia. Wifi yake anamwambia, "Hey, umetoka kudanga eh? Mbona umechelewa sana? Eh? Umetoka wapi?" Ah, nimetoka kutafuta kazi. Basi unaambiwa kwamba hapa anampigia simu kaka yake kwamba mke wako ametoka kudanga. Baada ya time nyingi kupita, bidada anakuja chumbani kwa Onye. Onye yani hataki kabisa kumuelewa mama yake. Mtoto wangu tafadhali, mimi ni mama yako, lakini maisha ndo aliyosababisha mimi uniite dada. Si unajua ni kwa kujitafuta. Ulikuwa kujitafuta muda wote mimi nakuita wewe dada. Tafadhali sikiliza. Mtoto wangu Onye. Yaani wewe ni mtoto wangu wa kipekee na nakupenda kweli kweli, ila maisha tu ndo alisababisha mimi nimdanganye hata huyu babako wa kambo kwamba sina mtoto ili aweze kuwa na mimi. Ah mama, basi usilie, nyamaza, nimekuelewa. Najua tu mimi nimekubali wewe ni mama yangu. Basi mtoto kwa leo hii hapa nakubali kama huyu ni mama yake. Huku mshikaji anamuita Ijoma, Ijoma. Izioka anabita akamwambia niandalie msosi kwanza hapo. Basi unaambiwa mshikaji anaenda sitting room anaandaliwa msosi. Baada ya time nyingi kupita msosi unakuja. Mwamba anasema hiki ndio chakula ulichokileta hiki, mbona hata harufu sisikii? We Ijoma, Ijoma njoo hapa. Hebu kuja hapa. We hebu chakula gani hiki? Unaniletea mimi kisamvu? Chakula gani hiki mnaniletea kisamvu baada ya kupika nyama? Sasa mshikaji analalamika wakati hajaacha hata hela ya nyama. Sasa wewe unataka nyama wakati uliacha hela ya kisamvu. Huyu ananijibu mimi hivi? Ah, sijui nini. Unaambiwa kwamba alikimbia chumbani huko analia kinoma. Mtoto wake anauliza, kwa hiyo makelele yote hao walikuwa wanakufokea kuhusu mboga? Ah, yese. Ubaba wa ovyo. Ndio hivyo. Yaani babako huyu mimi simuelewi kabisa mtoto wangu. Hebu tuendelee na maisha yetu tu. Basi wao furaha kwao ndo dili. Sasa hivi wana furaha. Akasema basi tuendelee tu na maisha mazuri. Oya, siku mingi inapita, mshikaji analeta chombo hiki hapa. Akasema karibu hapa ndo kwangu, utaenjoy, utakula maisha mazuri, kalete champagne. Mdogo ameenda kuchukua champagne, mume wake ameenda zake, kweta anamuita mme. Sasa time hizi hapa akawa amekuja nani? Akawa amekuja huyu, akamwambia wewe sikiliza. Wewe unakuja kufanya nini hapa?
Akasema mimi nimekuja kwa mpenzi wangu, kwani we nani? Mpenzi? Sasa subiri kwanza. Oya, akaenda kuchukua frying pan. Oya, akamwashia moto kinoma, akamwambia sikiliza, lazima nikupige. Hey, wewe vipi, mbona nifukuzia mgeni wangu? Wewe sikiliza mume wangu, wewe unaniletea mimi wanawake hapa kwangu, unaniletea michepuko. Mshikaji akasema wewe huo sio mchepuko, ukitaka nikuzingue nikuondoe hapa, endelea kumfukuza wewe. Akasema mpumbavu wewe. Sasa sikiliza, ukimleta tena siku nyingine nitampiga wewe na yeye. Siku mingi zikawa zinaenda, mshikaji kazi akapoteza, na hapa anayefanya kazi ni mke wake. Akamwambia sikiliza, hebu nipe hizo pesa, nipe hizo pesa, mimi ndio mume wako. Eti mume wangu unataka pesa eh? Nikupe pesa kwa kazi gani ambayo umeifanya? Mshikaji akawa anachomoa mkanda pale, na akachomoa kiatu. Akasema umezoea kila siku kunipiga na mkanda, na mimi leo lazima nikuashie na kiatu. Basi mtoto akawa anashuhudia pale. Akasema sikiliza, mimi huo mshahara wako mimi ndo nitakaa nakula. Mtoto akasema kwa hiyo, akasema wewe kaa kimya mpumbavu wewe kitoto wewe, mshenzi wewe. Oya, siku nazo zikawa zinaenda, masaa akawa yanapita. Basi unaambiwa baada ya usiku hapa mshikaji akuja kula chakula. Wanauliza yuko wapi sasa? Baba atakuwa yuko wapi? Mimi nijua tu baba huyo ni muuni, mpaka muda huu hajafika. Basi ngoja mimi nende zangu nikalale mama. Mama, usiku mwema eh. Basi unaambiwa hapa kabaki wifi na wifi mtu. Basi leo hii asubuhi anakuja kuzungumza kaka yake, sikiliza, unachomfanyia wifi sio kitu kizuri ujue. Kwa nini unachelewa kurudi lakini Izioka, unachofanya sio kitu kizuri yani, mimi sijapenda yani. Ujue sasa hivi wewe una kazi eh? Una kazi kabisa. Kwa hiyo kama una kazi sisi tutaishije hapa? Mwamba akasema wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Maisha mengine yataendelea, kwa hiyo wewe tulia kwanza. Sasa leo hii hapo naambiwa kwamba mshikaji amekuja tena kwa mchepuko hapo. Sasa mchepuko unataka pesa. Sikiliza, nakupa siku 2 tu. Usiponipa milioni 2, utaona. Yaani mimi na wewe ili deal tunaachana nalo. Sikiliza, oya, mimi hiyo milioni 2 siku 2 nitaikuta wapi? Basi mshikaji akaamua kuja kuzungumza na mke wake huku. Mke wake akamwambia, "Hey, zungumza, unataka nini?" Mshikaji akasema, "Tafadhali, hebu naomba nikopeshe milioni 2." Bidada akasema, "Milioni 2? Yaani nikupe mimi milioni 2?" Ndio, nipe milioni 2 tu, alafu mambo yatakuwa sawa. Sasa unaambiwa mshikaji ili apate hizi pesa, akawa anajifanya kama vile yani anampenda mke wake, akamwandalia ubwabwa. Akamwambia, "Sikiliza, hiki chakula nimekuandalia wewe. Mimi nataka tuenjoy maisha." Bidada anasema, "Wewe umepika?" Ndio nimepika. Alafu sikiliza, vipi kuhusu kaka milioni 2 eh? Mshikaji akawa anaingizia humo. Bidada akasema ngoja kwanza nikuhangaikie, sawa? Nitakuhangaikia my sweetheart, sawa? Mshikaji anaondoka zake hapo. Sasa leo hii hapa mtoto anakuja kumwambia, I say baba na mama wameanza kuelewana. Yani wameanza kuelewana? Ndio tumeanza kuelewana. Muda huo anakuja wifi yao. Sasa wifi anakuja. Wifi amepata taarifa kwamba kakake amefukuzwa kazi. Kwa hiyo anayewalea hapa ni wifi yake. Akaja kumwomba msamaha. Wifi, naomba nisamehe kwa yote ambayo nilikuwa nakufanyia, tafadhali. Naomba usinifukuze hapa. Basi anapiga goti hapo. Sikiliza wifi, sisi tumekusamehe. Mimi sijakusamehe kabisa ni wewe. Yaani sijakusamehe kabisa. Mwisho wa siku Onye anakuja kumwambia kwamba mimi nimekusamehe, anamkumbatia. Umenisamehe? Ndio nilikuwa nakutania bwana. Sikiliza wewe ni mtu mzuri. Sasa leo hii mshikaji na yeye anakuja kumuomba pesa. Anamwambia tafadhali, nimekuletea mazawadi haya hapa. Basi mshikaji amekuwa na upendo na mke wake kwa sababu amefukuzwa kazi. Sasa mke wake leo anarudi kutoka kazini, mshikaji anamwambia vipi kaka milioni 2 niliko kuomba juzi. Unajua nini? Yaani hapo nataka nikafanyie kazi moja hivi. Bidada akamwambia sawa, hiyo milioni 2 mimi nitakupatia. Yaani nitakupatia hata zaidi, sawa? Lakini nataka udumishe upendo kwenye hii familia. Mwamba akasema wewe usijali. Siku nazo zikawa zinaenda. Mshikaji anaendelea kukumbusha tu kale ka milioni 2. Sasa hapo anatazama picha yao ya harusi, mtoto anakuja kugundua kwamba I say baba wa kambo sasa hivi amekuwa vizuri. Basi mshikaji anaenda kupakua utamu nini, unaambiwa kwamba bidada akavuta ka milioni 2 akamwambia sikiliza, kamata kako ka milioni 2 sawa, kafanyia unachotaka kukifanya. Mshikaji akabaki anashangaa tu. Oya, sasa huyu mwamba kumbe alikuwa amefunga safari mpaka kwa mchepuko wake hapa. Akafika hapa akamwambia sikiliza my dear, ziko wapi milioni 2? Sisi kuzungumza na wewe kama una milioni 2. Kama una milioni 2 usizungumze na mimi kitu chochote kile. Sasa bidada anakuja kushtuka kwamba kumbe zile pesa alizompa mume wake alikuja kumpa mchepuko, akaamua kuondoka zake. Sasa sikiliza, mimi nahitaji ukamilishe ndani ya siku 2. Sasa hawa sijui walikuwa na biashara gani, eti sio wachumba, tutajua tu mbele. Basi mshikaji anakuja hapa, anamkuta mke wake analia. Mke wangu tafadhali nini? Akasema umetoka wapi? Nimetoka kutafuta kazi. Umetoka kutafuta kazi? Nimekukuta klabu na mtoto wa kike na mempa milioni 2 nilizokupatia, niache. Basi bidada akavurugwa hapa ile kinoma.
Anakuja huku nje, mtoto anamuuliza, mama nini, mbona kama vile hauko sawa na baba, nini kinaendelea? Akasema sikiliza, mimi niko sawa tu. Ah, mama usinidanganye. Mama sikiliza, mimi sio mtoto mdogo ujue. Basi unaambiwa siku ya leo anakuja kuongea na kakake, kaka hebu kamwombe msamaha. Sasa hapa mtoto akanamwambia, kwa hiyo inakuwaje sasa? Eti sasa akaja kumwambia kwamba nitakiwa tufanye mpango hawa warudiane. Basi unaambiwa kwamba wakafanya mchongo kuja kuzungumza na huyu Ijioma. Onye mtoto wake na Ijioma akaja kuzungumza naye kwamba akamwombe msamaha. Wote wanakuja hapa kumwomba msamaha. Sasa kumbe mshikaji amewasimulia kila kitu, lakini mke wake hataki kuelewa. Akasema hizo pesa alitoa kwa ajili ya kutafuta kazi. Ongo, sikiliza mke wangu, sikiliza sauti hii hapa. Huyu mwanamke sio mpenzi wangu, ila ni boss kwenye kampuni moja hivi ambayo nilikuwa nafuatilia kazi. Kwa hiyo alikuwa anahitaji pesa ili anisaidie. Mwisho wa siku akaniahidi kunisaidia, lakini bado hajanisaidia. Kwa hiyo nimekosa kazi na pesa amekula. Kwa hiyo naomba nisamee tu. Sikuwa na lengo mbaya. Naomba nisamee. Bidada akamwambia sikiliza my buba, sikiliza my sweetheart, mimi nimekusamee sawa. Basi unaambiwa kwamba bidada anamsamehe mshikaji na siku zinapita, maisha yanaendelea kama kawaida. Leo mshikaji anapata taarifa kwamba amepokea kazi kwenye kampuni moja alishaiendaga kuomba. Vipi? Nini kinaendelea huko? Izioka. Izioka akasema jamani, nimepata kazi. Basi wakasema tumshukuru Mungu. Sasa kuanzia leo hii hapa hii familia itaishi kwa raha, kwa upendo, maisha yatakuwa moto moto. Unaambiwa kwamba huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Oya, hii picha ina fundisho. Tuandikie kupitia comment. Unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Tera story wako unaitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe hii channel, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, like, comment, utakuwa ukitisha kinoma noma. Cha.